Tunakuabudu Kristo, tunalibariki jina lako takatifu. Sante kwa muujiza wa siku hii ya leo. Tunakutukuza kwa sababu upo katikati yetu. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu. Sante kwa ajili ya siku iliyoandikwa kwamba tutaingia katika nyumba yako tukuabudu Mungu wa kweli. Sante Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Mungu abariki praise and worship. Naomba ukae tafadhali. Tunaendelea na ujumbe wetu ule mzuri ambao Bwana ameanza kusema na sisi kupitia madhabahu hii kuanzia Jumapili iliyopita, na leo tunaendelea kurudisha mateka. Kurudisha mateka. Tunapozungumza mateka, mateka ni jambo nyeti sana, unapaswa kulifahamu kwa sababu lina madhara makubwa bila kujali uko kanisani au hauko kanisani. Mateka ni neno zito sana ambalo linaweza likagusa maisha ya wanandoa, wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi, wenye cheo na wasio na cheo, watoto wadogo na watu wazima. Haleluya. Neno mateka lina mambo mengi ambayo yamefichika sana na ni mara chache sana makanisani kufundisha, sababu linahitaji ufahamu na utulivu wa rohoni, lakini pia linahitaji kanisa lenye kusudi la Mungu na mtu mwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maisha mabaya na magumu kama maisha ya umateka. Nilisema wiki iliyopita, bora kufungwa kuliko kuwa mateka, kwa sababu mfungwa anajua tarehe ya kumaliza kifungo chake. Lakini mateka, matokeo ya maisha ya umateka ni mawili: kifo au basi majeraha ambayo hayawezi kuponyeka kwenye maisha ya mtu mpaka atakapoondoka duniani. Lakini nilisema kwamba mateka wengi huishia kuuawa na watekaji, na wanaweza kufa kwa njaa, wanaweza kufa kwa kipigo, magonjwa, kazi ngumu na kadhalika. Mateka. Mfungwa anakula chakula ingawa hali kile anachokitaka, hata kama basi maharage yamebunguliwa yana wadudu, lakini anakula. Kuna utaratibu kwamba mfungwa lazima ale, ingawa hatakula kama alivyokuwa anakula nyumbani. Lakini mateka anaweza asipewe chakula, kwa sababu mateka anapokuwa ametekwa, hata wale waliomteka kupeleka kwenda kumuona, kumpelekea chakula huwa ni siri kabisa, kwa sababu watekaji huwa hawakubali wajulikane kama kuna mtu amemteka yuko mahali fulani. Nazungumza jambo hili kwa sababu kanisa tuko chini ya umateka. Hauwezi kuondoka kwenye umateka kama hujapata shule inaweza kukufungua ufahamu uweze kutoka hapo. Haleluya. Nilisema mateka huwa anapelekwa mahali ambako hajui, kwa sababu mateka ili apelekwe mahali pa kuwekwa lazima afungwe macho vitambaa. Halo.
Mfungwa huwa hafungwi kitambaa. Mfungwa anapelekwa gerezani, akitoka mahakamani anapelekwa gerezani, labda awe gaidi. Lakini mfungwa wa kawaida hata kama ni murder case, ameua, sio lazima afungwe macho. Kwa sababu atakwenda gerezani, atafungwa, atatoka kwenda mahakamani, atalindwa sawa na askari kila mahali wamemzunguka, sija katoroka. Lakini ana macho, lakini mateka huwa anafungwa kitambaa cha macho. Ndio maana ukiwa mateka wa roho fulani unaweza usijue kama wewe ni mateka. Sasa hiki ni kitu kizito, kinahitaji wewe unayenisikiliza utulie vizuri, na mimi ninayesema na wewe nitulie vizuri. Nipe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mateka ni maisha ambayo mtekaji huwa anataka aliyemteka atoe ushirikiano katika mahitaji ambayo mtekaji anataka. Kama anataka kujua information fulani, unapaswa wewe utoe ushirikiano. Usipotoa ushirikiano lazima utaingia kwenye adhabu. Mtu wa Mungu yeyote ambaye yuko kwenye umateka chini ya roho fulani, asipotoa ushirikiano kwa ile roho ambayo imemteka inayotawala maisha yake, matokeo hupita kwenye mateso. Na mateso sio lazima wewe unaumwa. Unaweza kupita kwenye kufilisika, unaweza kupita kwenye maeneo mbalimbali. Sasa Mungu amenipa niseme na wewe. Na mimi nataka niseme kwamba katika watu ambao wana neema ya Mungu kubwa ni wewe kuwepo kunisikiliza leo, na wewe utakayefuatilia ujumbe mpaka mwisho. Nakumbuka kwenye ibada ya Jumapili nilikuwa nimezungumza maana ya umateka. Maana yake nini? Mateka ni mtu aliyeshindwa. Sasa kushindwa sio lazima tu kwenye kupigana. Unaweza kushindwa tu kwa sababu ya maarifa. Huna maarifa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa kuwa na Yesu, sio kwa kukosa kujazwa Roho Mtakatifu. Una Yesu, umejaa Roho Mtakatifu, lakini umekosa nini? Maarifa. Unakuwa mateka. Ibilisi wakati anamteka Adam na Hawa hakutumia silaha, hakutumia nguvu, alitumia akili. Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko wanyama wote waliokuwa wanamzunguka Adam wakati ule. Kwa hiyo Adam na Hawa hawakushindwa kwa kupigana ngumi. Hapana. Walishindwa kwenye maarifa. Kwa sababu mtu akikushinda kwenye maarifa, ushawishi wake utakuataki, utakuathiri. Kama ni ushawishi wa kufanya maendeleo, basi utapata maendeleo. Kama ni ushawishi wa hila, akikushinda, matokeo utaathirika maeneo fulani. Wewe utakuwa mateka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nizungumze kidogo tena leo maisha ya mateka, alafu nitazungumza asili ya umateka. Nitazungumza vitu viwili kwa haraka. Nipe moyo wako na moyo wako utulie hapa. Maisha ya mateka. Maisha Ya mateka au mtu aliyetekwa mara zote huwa yako chini ya aliyemteka. Yaani huwa maisha yake yako chini ya mtekaji. Kwa ujumla mateka ni mtu asiye na uhuru. Sikia, mtu asiye na uhuru wa kula anachotaka, kuishi anapotaka, kwenda anakotaka, kufanya anachotaka, kuishi mahali ambapo moyo wake unataka. Na ndio maana hata hapa kwetu Tanzania sio kila mtu anaweza kuishi mahali popote. Sikiliza, kama ni hivyo basi kila mmoja angeishi Mbezi Beach, ufukweni, angejenga kule. Kwa nini? Haiwezekani. Kwa nini? Kuna eneo ambalo watu fulani wameshinda, wanachagua mahali pa kuishi wanapotaka. Kuna kundi la pili la watu walioshindwa, wataishi mahali ambapo roho iliyowashinda itawaweka. Kama kupanga, utaishi kuwa mpangaji maisha yako yote, so ni mateka. Lakini pia hautakula ambacho unataka, utakula kinachopatikana kwenye uwezo wako wa kukipata. Hata ungependa kubadilisha chakula, lakini hutaweza, utakula kinachopatikana kwa sababu wa kukubadilishia hayupo. Unapaswa ushinde roho ambayo imeteka maisha yako ili uwe na mamlaka juu ya hiyo roho, uweze kuamua kula unachotaka leo na asubuhi ule unachotaka, jioni ule unachotaka. Lakini si rahisi kwa mtu ambaye ni mateka. Nitazungumza aina ya mateka baadaye, inawezekana wiki ijayo Jumapili nitazungumza. Kuna aina kama 4-5 hivi, zile ambazo nitaweza kuzizungumza basi nitazungumza. Mungu ataniambia ni zipi nitazisema. Mungu aniongoze kuchagua muhimu sana za kujua kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mateka, utakaa kwenye nyumba ambayo umateka wako unakuruhusu. Unaweza ukawa na fedha za kulipa kodi, lakini usiwe na uwezo wa kulipa kodi nyumba yenye umeme. Kwa hiyo utalazimika uishi kwenye nyumba ya kibatari. Potelea mbali hata kama unakasirika. Kwa nini? Unajua aliyekuteka anasema hustahili kuishi kwenye nyumba yenye umeme na maji. Unastahili kukaa nyumba isiyokuwa na umeme 20,000. Kwa utakaa nyumba isiyokuwa na umeme, si kwamba hutaki umeme, si kwamba hupendi umeme, lakini mtekaji anasema wewe maisha yako ni chumba kisichokuwa na nini. Mateka huwa haishi mahali anapenda. Mateka huwa anaishi mahali ambapo mtekaji anasema utakaa hapa. Na unajua kwa sababu mateka lazima afungwe kitambaa. Nitazungumza aina ya mateka baadaye, utaelewa, utaenjoy. Ninasikia kitu kizuri moyoni mwangu. Na kwa sababu mateka huwa anafungwa kitambaa cha macho, anaweza asione mahali alipo, akawa yuko tayari kuishi hapo. Sasa unajua umateka naozungumza ni huu. Unaweza ukawa umetekwa na roho fulani, maisha ambayo mateka aliyekuteka amekuweka yasikusumbue ukaona ni sawa, kwa sababu umefungwa kitambaa cha ufahamu, na usihangaike nayo. Alafu najua kanisa linasema haya yote ya duniani ni ya kufanya nini? Ya kufanyaje? Ya kupita, vyote tutaviacha, tutakwenda. Kuna kusudi la Mungu mwanadamu kuanzia maisha yake duniani. Kuna kusudi. Alafu kusudi namba 2 ni kwenda wapi? Mbinguni. Maisha saidi tu, upande wa pili. Haitangulii kuishi mbinguni.
Inatangulia kuishi duniani. Na mbingu hazipatikani kupitia mbinguni. Mbingu zinapatikana kupitia maisha ya duniani kwanza. Sasa unajua watu wakiwa mateka huwa wanakimbilia kuwa na hamu ya kuishi mbinguni, wakati hawajui maisha wanayoishi duniani yanaweza kuwazuia wasiende mbinguni. Sifa ya mwenye njaa ni tofauti na sifa ya aliyeshiba. Potelea mbali. Cheza ya aliyeshiba na cheza ya aliye na njaa vinafanana? Kwa nini? Nijibu tu. Tuko shule hapa. Aliyeshiba anachezaje? Kwa furaha tena kwa niliwaona vijana wangu hapa wanaruka tu kule, nikasema hawa wangekuwa na njaa hawa. Sasa unajua unaweza kuwa mateka usiwe na furaha na usigundue kama we ni mateka wa eneo fulani. Wenzako ambao wako huru wakicheka, wewe unashangaa maana yake nini kucheka. Ndio hiyo unaishia tu. Alafu wenzako wakafikiri umecheka, kumbe wala haujacheka. Unasema shida hizi. Wao wanafikiri umecheka kama wao, kumbe wewe unacheka huku na waza. Mwanzo sura 14, naomba tuangalie maandiko. Mwanzo sura ya 14, tuanze mstari ule wa 11. Hawa walikuwa maadui aliyopambana nao Ibrahim kwa ajili ya Lutu ndugu yake, ambaye yeye alikuwa anaishi Sodoma. Biblia inasema kwamba wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Nitakapokuwa nazungumza aina ya mateka nitalizungumza sana hili jambo, lakini naomba uliweke moyoni huu mstari. Anasema walipokuja kuipiga Sodoma hao maadui walichukua mali zote, si mali tu peke yake, na vyakula tena vyote, wakaenda zao. Mstari unaofuata anasema wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, na yeye pia wakaenda nazo hizo mali zake. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo miaroni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkol na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Naomba nisikilize hapa. Hakuna namna nyingine unaweza kutoka kwenye umateka isipokuwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kupigana. Pigane ushinde. Ingawa huwaga ni ngumu sana kwa mtu aliyetekwa kupigana mwenyewe. Lakini okay, hata kama huwezi kupigana wewe, ainuke mtu mwingine aliyoko nje afanye nini? Apigane kwa ajili yako. Njia ya pili, ilipe fidia wanayohitaji watekaji. Lakini Kulipa fidia ni kwenye mambo ya mwilini. Tukija rohoni, Yesu alishalipa fidia. Kinachopaswa kufanyika kwetu sisi ni kufanya nini? Ni kupigana. Kinyume cha hapo huwezi kutoka. Biblia inasema kwamba Abraham alipogundua kwamba Lutu ametekwa, Biblia inasema akawapa vijana wake silaha kwenda kupigana kwa ajili ya kumrudisha Lutu toka kwenye mateka. Kinyume cha hapo Lutu asingerudi. Lakini pia kumbuka, walikuwa wamechukua mali na vyakula. Walikuwa wamewaacha watu wa Sodoma na Gomora hawana kitu, lakini pia waliwateka wakawachukua. Akajipanga akapigana nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Akarudisha. Bila kupigana huwezi kutoka kwenye umateka. Ezekieli sura ya 34, ngoja nisome haraka kidogo, mstari wa 8, nitasoma na ule wa 22, halafu mwisho nitasoma ule wa 28. Niluke luke kidogo. Anasema, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Twende mstari unaofuata wa 22. Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama. Anasema kwa sababu Mungu huwa hafurahii kondoo wake kuwa mateka, anasema atainuka mwenyewe kulipigania kundi lake na kuwatoa kwenye mikono ya watekaji, wala hawatakuwa mateka tena. Nilifikiri utasema amen. Sasa kwa nini nimesoma mistari hii? Unaanza kuona hapa anapozungumza kondoo hazungumzi ng'ombe, anazungumza wanadamu, anazungumza sisi. Anasema wachungaji ambao Nabii Ezekieli anatabiri wakati anasema kwamba hawakushughulika na kondoo. Matokeo wale kondoo walitekwa, ambao ni Israeli. Makuhani na wafalume waliokuwa wamepewa dhamana ya kuwafanya watu wamche Mungu na kumlingana Mungu hawakusimama kwenye zamu zao, wakuu wao na baba zao na wafalme wao. Matokeo Israeli walitekwa. Sasa Mungu anatokea kwa kinywa cha Ezekiel anasema kwamba nitawatoa kondoo zangu kwenye umateka, hawatakuwa mateka tena. Hakuna kitu Mungu ambacho hapendi kuona mcha Mungu wake akiwa mateka wa roho fulani. Na huo ndio ujumbe Mungu amenituma. Anasema Mungu anakwenda kukutoa kwenye umateka. Kwenye umateka. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku moja utafurahi na kulukaluka kama wengine unaoona wanalukaluka. Iko siku utakula chakula ambacho ungependa kula mwenyewe. Iko siku utakaa mahali ambapo unatamani ukae na unapenda ukae. Iko siku ambaye utakwenda mahali ambapo unataka kwenda kutembea. Umateka ni kitu kibaya sana. Sasa Mungu anatokea na aliambia kanisa, nitawaondoa kondoo wangu kwenye umateka. Maana watakula wanachotaka, wataishi mahali wanataka, watakwenda mahali wanataka. Sikiliza nikwambie, ukiwa mateka Hata ukikuta baadhi ya watu fulani wamekaa, huwezi kukaa katikati yao, utatafuta mahali ukakae pembeni. Hata ukamwambia njoo kae hapa sasa, hapana, mimi pananitosha hapa. Si kweli? Lazima nikajichanganye pale. Sikiliza nikwambie, ole wako kajichanganye pale kwenye ile meza. Wakianza mzunguko sema na wewe basi mwenzetu. Nilikuja tu kuongea jamani, hata sina nini. Mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mateka anaweza kuhamishwa na adui kutoka mahali na kupelekwa kokote anakotaka mtekaji. Sikiliza nikwambie kitu. Nasikia maumivu sana wakati mwingine nikitafakari maneno haya. Si unajua unaweza kuwa unakaa mahali fulani, unalipa kodi 60,000. Alafu ghafla mwenye nyumba anataka kukufukuza na kuambia naongeza kodi sasa hivi itakuwa 150,000. Mimi sikufukuzi wewe, ongeza nini? Ongeza kodi. Kodi ya 50,000 ni mwisho. Kuanzia mwezi wa pili shilingi 150,000 nyumba yangu. Unafanyaje? Unafanya nini? Unafanya nini? Unahama. Ulipenda? Umehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha majirani uliozoea na watu ambao ni watu wema na lazima, lakini lazima wewe uhame. Na unajua, sikiliza, mtekaji hata kupa nyumba pale Mwananyamala, atakwenda kukupa nyumba ya saizi yako Mbagala. Sio kwamba Mbagala ni kubaya mzee nani. Nazungumza tu kupelekwa usikotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ukijaribu kufake Kinondoni pale nyumba anakuambia shilingi 200,000 kwa mwezi. Ukienda wapi, ukija Manzese anasema hapa shilingi 300,000 kwa mwezi. Unajua sasa ukienda kule wapi kule Tandika kule chini chini kunaitwa nini kule chini kule polini kule karibu na lele ya Tazara kule, unaambia kwamba hapa 60,000. Sema bora imeongezeka tu 10,000, bora nikae huko huko. Lakini sikiliza, hujui daladala ya kupanda daladala kutoka huko Tandika sijui ya wapi kule Manerumango kule, ya kupanda daladala kuja sokoni Kariakoo ni gharama kubwa. Lakini ufanyeje? We ni mateka, aliyekuteka atakupeleka kule anakotaka akupeleke na utakwenda. Huna option, huna hiari, huna uchaguzi. Kwamba unataka kukaa hapa, okay, 150,000. Ulikuwa unalipa 50,000. We, laki nzima imeongezeka. Punguzie kidogo. Hapana, siwezi kupunguzia, gharama imekuwa kubwa sana. Nataka kukarabati nyumba yangu kwanza hapa. Labda kaja kuweka kafensi tu. Basi 150,000. Sasa unajua unakwenda kuishi Mlandizi kule Ruvu. Mateka. Mungu anasema nitawatoa kondoo zangu kwenye mikono ya mateka, hawatakuwa mateka tena. Akaniambia nikuambie kwamba Mungu anataka kukutoa kwenye umateka, hautakuwa mateka tena. Zaburi 137 anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Wakati huo wametekwa. Sikiliza vizuri. Aliyetekwa mateka huwa hawezi kufurahi na kuimba. Yeye ni kulia kila wakati. Yeye ni kulia. Maisha sielewi, hata sijui, hata mazingira yenyewe hata sielewi, yani tu hata sioni, yani sioni mbele. Walio huru wanaruka, wanacheka, wanafurahi, wanaimba. Sikiliza, anasema hivi, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Aliyetekwa hawezi kupiga kinubi, hawezi kucheza, hawezi kuimba.
Hawezi kufurahi. Anasema maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Anasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tunaweza kuimba wakati sisi ni mateka? Furaha iko wapi? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata nyimbo za sasa za kanisa zimebadilika. Watu hawamuimbi Mungu kama zamani. Lazima ujue unamuimba Mungu au unaimba matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bahati nzuri na waimbaji humu ndani, ni vizuri mtulie. Vizuri kutulia. Unamuimba Mungu au unaimba shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Anasema hao watu walikuwa wanawaza Yerusalemu. Anasema e Bwana, uwakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingini. Yaani unasema wakumbuke hao waliotuteka, maana waliubomoa mji wetu. Anasema bomoeni, chimbueni na matofali ya msingi, bomoeni. Anasema wakumbuke hao, hatuwezi kuimba, hatuwezi kufurahi. Jiulize, una furaha ya kweli? Una furaha ya kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mateka hata kama likija neno la Mungu ambalo linagusa eneo fulani linalohusu maisha yake, badala ya kufurahi na kukimbilia huu wokovu wangu ni sasa, yeye anaongezeka uchungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona kwamba neno la Mungu linahubiriwa madhabahuni, alafu mtu mwingine akitoka anasema wamenisema? Mateka wamekusemaje? Neno lolote linalogusa maisha yanayofanana na wewe linaleta wokovu kukutoa hapo ulipo, sio kukusema. Sasa unajua yeye ni ameathiriwa na umateka, anaona kama wamekusema, kumbe uponyaji ulikuwa umekuja. Alafu unajua mateka ni kipofu, kakaa pale pale. Mlango umefunguliwa wa kutoka, macho yake hayaoni, yeye kabaki pale kwa sababu kafungwa kitambaa. Yeremia sura ya 52. Nisome mistari michache kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 11. Sikiliza nabii huyu Yeremia anachokisema hapa. Ikawa katika mwaka wa 9 wa umiliki kwake, katika mwezi wa 10 na siku ya 10 ya mwezi huo, Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja yeye na jeshi lake lote juu ya Jerusalem, akapanga hema zake juu yake, nao wakajenga ngome juu yake pande zote. Basi mji huo ulihusuliwa hata mwaka wa 11 wa mfalme Sedekia. Katika mwezi wa 4 siku ya 9 ya mwezi, njaa ilizidi sana ndani ya mji, hata hapakuwa na chakula kwa watu wa nchi. Unajua kwa nini? Wametekwa, hawawezi kupata chakula tena. Biblia inasema njaa imekuwa kubwa. Kwa nini? Unajua mtekaji Nebukadreza amekuja ameuteka mji.
Sasa unajua umateka huu ilikuwa wamezunguka tu mji, hawataki kupiga wawachukue, lakini wameuzunguka mji, hakuna mtu anayetoka na kuingia. Wamewateka wako pale, sema njaa mjini ikawa kubwa. Biblia inasema hivi, baada ya hapo kilitokea nini? Ukuta wa mji ukabomolewa, watu wote wa vita wakakimbia. Sikiliza nikwambie, wakavunja watu ukuta wa mji ili wakimbie. Sikia nikwambie, mateka anaweza kukimbia kokote anakokwenda bila kujua anakokwenda kuna nini. Asema watu wote wa vita wakakimbia, wakatoka mjini usiku kwa njia ya lango lililokuwa kati ya zile kuta mbili, karibu na bustani ya mfalme. Basi wale Wakaldayo walikuwa wameuzunguka mji pande zote, wakaenda zao kwa njia ya Raba. Asema lakini jeshi la Wakaldayo wakamfuata mfalme, wakampata Sedekia katika nchi tambalale ya Yeriko, na jeshi lake lote walikuwa wametawanyika na kumwacha. Nao wakamshika mfalme, wakamchukua kwa mfalme wa Babeli aliyekuwa huko Ribla katika nchi ya Hamas, naye akatoa hukumu juu yake. Si mateka huyu. Ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake, pia akawaua wakuu wote wa Yuda huko Ribla. Akampofusha macho mateka huyu. Tena mfalme wa Babeli akamfunga kwa pingu, akamchukua mpaka Babeli, akamtia gerezani hata siku ya kufa kwake. Huyu mtu alichukua, Biblia inasema akampofusha macho, lakini aliwaua mateka wengine. Nilisema hivi, mateka siku zote hatima yake ni kifo. Ukiwa mateka usiyeweza kununua hata aspirini, maana yake mwisho wake ni kifo. Nizungumze hebu asili ya mateka hasa ni nini, kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana. Alafu kama Mungu atanipa nafasi wiki ijayo nitakuja nizungumze aina ya mateka. Asili ya mateka ni nini? Umateka asili yake ni rohoni. Nilijaribu kugusa kwenye kipindi kile cha Adam na Hawa. Kila aliye mateka katika eneo lolote lile, nyuma yake kuna roho. Kuna roho chafu. Nyuma ya kila umateka kuna pepo. Katika aina zote ambazo nitawatajia za aina ya mateka, nyuma yake kuna roho, kwa sababu umateka asili yake ni rohoni. So umateka unaweza kutengeneza tabia, unaweza kutengeneza maisha fulani ya aina fulani. Samueli ya kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 10 mpaka ule wa 12. Biblia inazungumza habari ya Sauli. Sauli alipopakwa mafuta na Samueli alijazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akamuongoza kufanya vita na kupigana na Amaleki. Lakini ghafla alipokosea, roho chafu ilimuingia, ikaanza kumuongoza kufanya tofauti na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia akifanya. Na hapa anasema ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Biblia inasema mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sasa unajua, fikiri wakati wa ibada, alafu hapo hapo mtu anachukua mkuki anataka kumuua mtu. Lakini unajua kwa nini? Biblia inasema kwamba ile roho ya Mungu ilishaondoka, ambayo ilimfanya kuwa mateka wa Mungu amtumikie Mungu. Roho chafu imemwingia, imemfanya mateka wa ukatili, anaua watu wa Mungu. Kila umateka nyuma yake kuna roho. Katika zile mateka ambazo nitakufundisha kuna roho. Kwa hiyo asili ya umateka ni rohoni.
Na hata wakati ule Adamu na Hawa wako bustani ya Eden, Ibilisi aliwafukuza kwenye bustani ya Eden. Wewe unaweza kusema ni Mungu, lakini mimi naona ni Ibilisi ndiye aliyewatoa. Kwa sababu aliwashawishi wakala lile tunda. Baadaye Mungu akawafukuza kwa sababu patano lao na Adamu limevunjika. Kifo kikaanza na tukawa watumwa wa kifo mpaka kesho. Ni mateka. Sikiliza vizuri. Biblia inasema akataka kumuua. Maanake alitupa ule mkuki. Biblia inasema Sauli akamuogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli na roho nyingine imeingia. Kwa Sauli anakuwa mateka wa roho nyingine. Na Ezekiel sura ile ya kwanza mistari ile miwili, mstari wa 5, Ezekiel anasema kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai wanne au vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu. Aha. Hii sura ya mwanadamu ilikuwa inaongozwa na nini? Mstari unaofuata ule na utaka ule mzuri ndio naupenda sana. Mstari wa 12 anasema hivi, nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao roho ilikotaka kwenda ndiko walikofanya nini? Walikokwenda. Hawakugeuka walipokwenda, kwa sababu mpaka roho yenyewe ifanye nini? Igeuke. Ukiwa mateka wa roho fulani, kule roho inataka ufanye ndicho utakachokifanya, kule ambako inataka uende ndiko utakakokwenda. Anasema wala hawakugeuka walikokwenda, bali kule ambako roho ilikuwa inakwenda nao walikwenda. Roho ilikokuwa inawapeleka basi iliwapeleka. Hakuna umateka ambao hauendeshwi na roho fulani. Mambo yote tunayopitia ambayo yana dalili ya umateka, maana nyuma yake kuna roho iliyokukalia. Unaweza kuwa unapiga mark time kwenye mambo fulani ambayo ungetamani yaende kama ulivyotarajia, lakini hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mateka, huwezi kwenda hatua ambazo unataka wewe, bali utakwenda hatua ambazo zimepangwa, kiwango ambacho utakuwa kwenye limitation ya ile roho ambayo inasema mwisho wewe hapa, hauwezi kuvuka kwenda kuwa mtu fulani. Sikiliza, kuwa na vitu vizuri ndani yako, kuwa na vipawa na mambo mazuri ambayo Mungu ameweka ndani yako sio mafanikio. Ikiwa wewe ni mateka wa roho fulani, utakuwa navyo vizuri, lakini havitakusaidia kwenye maisha yako. Na inawezekana kama ni mateka, unaweza ukawa vitu ulivyo navyo badala ya kukusaidia wewe vitasaidia watu wengine, vitavusha watu wengine. Samahani waimbaji, sikiliza nikwambie, unaweza kuwa na sauti nzuri na ni mwimbaji mzuri na kipawa, lakini wewe albamu zako haziendi, bado unakwenda kujoin na waimbaji wenzako, mnasemaga si wewe naenda kufanyaje? Mtu akianza kutoa albamu mnakwenda kufanya nini? Waimbaji mbona hamsemi bwana, kwani kuna shida gani? Unakwenda kujoin kwa wenzako pale, anatoa albamu anauza. Anauza na sauti yako. Lakini wewe hauuzi. Singo zako zinabaki singo. Sisi kwetu singo ni shingo, sasa sijui ni maana yake. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mateka nguvu zake huwa ni kwa ajili ya mtekaji. Hunufaisha mtekaji. Kwa sababu anasema roho iliko kwenda nao walikwenda. Hata Mungu anapotaka kufanya kazi na mtu yoyote yule duniani, lazima kitu cha kwanza atamkamata kwa namna ya rohoni kwanza, ili aweze kwenda naye kule Mungu anataka, lazima amjaze Roho Mtakatifu.
Sasa unajua kwa nini tunajazwa Roho Mtakatifu? Tunajazwa Roho Mtakatifu ili kufanya kazi pamoja na huyo mwenye Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu atuongoze kufanya sawa sawa na yule anayetaka tumtumikie, tufanye vile vile, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuongoza, kutupeleka kule ambako Mungu anataka tuende na kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Sasa unajua mateka yoyote kwenye eneo lolote ambalo ni mateka, lazima ujue nyuma ya hiyo hali kuna roho. Kitabu cha Marko sura ya kwanza nazungumza habari za Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, ngoja nikuonyeshe. Inazungumza huyu Yesu, mstari wa 12 na wa 13. Hallelujah. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na shetani. Sikiliza nikwambie, rudi kwenye ule mstari wa kwanza. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Sasa unajua haendi nyikani kama mtu anayetaka kwenda nyikani, si ndio? Anakwenda nyikani kwa sababu Roho anasema twende wapi? Nyikani. Maana yake huyu ni mtumwa wa Mungu na Mungu ameweka Roho Mtakatifu ndani yake. Yeye ni mwana wa Mungu, ndani yake kuna Roho wa Mungu. Sasa Roho wa Mungu anasema sasa ni nyikani. Huwezi kusema mimi hapana, ninakaa nyumbani. Roho anasema ni nyikani, basi ni nyikani. Akachukuliwa kwenda nyikani. Biblia inasema kwamba alipokwenda kule akawa anajaribiwa huko jangwani, akawa anajaribiwa siku 40, hali akijaribiwa na shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwituni na malaika walikuwa wakimhudumia. Ake wale dubu na simba wasimguse, malaika wakawepo wanamhudumia. Lakini aliyemweka kule siku 40 jangwani kule nyikani ni Roho Mtakatifu. Sikiliza, huyu ni mateka kwenye utumishi, amtumikie Mungu wake. Hata kwenye Luka sura ya kwanza inazungumza habari za Yohana. Biblia inasema kwamba Yohana alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni kwa mama yake, na matokeo alipozaliwa amekuwa alikwenda nyikani, akawa anakula asali na nzige na kuvaa ngozi. Ni hivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida, roho inapotaka kutawala maisha ya mtu, na kwa sababu nimesema asili ya umateka ni rohoni, umateka unaweza ukawa wa kihistoria, wa kifamilia. Familia fulani maisha yao ni aina fulani, na matukio ni aina fulani, na magonjwa ni aina fulani, ndoa zao za aina fulani, uzazi wao uko hivyo. Mateka. Na kinachosimamia ni nini? Ni roho iko nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya umateka ni nini? Nini hasa? Kwa sababu nimesema asili yake ni rohoni. Hivi kwa nini sasa kuna umateka? Ziko sababu kubwa mbili tu. Ya kwanza, unaposoma kwenye Biblia hata kwa wakati zile za falme, unapotokea watu wametekwa, jambo la kwanza ni kutaka kutawala, ni mamlaka, kutawala. Na kwa nini kutawala? Mtawala yeyote anayepata mateka huwa anatafuta watumwa, kwa sababu hakuna mtawala anayetawala bila kuwa na watumwa chini yake. Na Biblia inazungumza shetani ni mfalme na yeye wa dunia. Kwa hiyo anapotafuta mateka, hatafuti mateka kwa wanyama, anatafuta mateka kwa wanadamu, kuwafanya kuwa watumwa kwenye ufalme wake. Kwa hiyo asili ya umateka ni rohoni, lakini sababu kubwa ni kutaka kutawala.
Labda niseme hivi, shetani anajua kitu hiki hapa. Anajua hivi, mtu wa maisha ya level fulani huwezi kumtumikisha kwenye eneo fulani. Kila utumwa una kundi la watu fulani ambao ni rahisi kuwatumia kwenye utumwa fulani. Si kila level ya maisha ya mtu yoyote anaweza kutumikishwa kwenye eneo lolote. Kwa hiyo Ibilisi anateka mateka watu wawe na maisha tofauti. Huyu ana maisha haya na huyu haya, ana mapito haya, huyu anapitia hili, anapitia hili. Anajua watu wa aina fulani kuwatumikisha kwenye eneo fulani si rahisi. Ila watu wa aina fulani ukitaka kuwatumia kwenye eneo fulani ni rahisi wao kuwatumia. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha kuwe na mateka kwenye ulimwengu wa roho ni kwa sababu kila ufalme huwa unataka watumwa, unataka kutawala. Sasa ili kutawala lazima watu wawe na maisha ya aina fulani ili iwe rahisi. Isaya sura ya 14, ngoja nisome hii kitu uone kitu hapa. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 16. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 16 inazungumza habari ya Lucifer. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, wewe uliyewaangusha mataifa. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Maana yake nini? Huyu anakiinua kiti chake kifanane na cha Mungu ili afanye nini? Aabudiwe, awe na watu chini yake, atawale watu. Huyu ni shetani, na ndio asili ya shida unazoziona tulizonazo duniani. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu ya juu kuliko nyota za Mungu. Manake kiwe juu zaidi, akae pale, halafu wengine wote wawe chini. Anasema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Manake nitatawala watu, nitakuwa juu yao katika pande za mwisho za kaskazini. Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, maanake nitakuwa juu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Akatupwa akaja huku kwetu. Alipokuja akasema, nimekuta watu hapa. Sasa unajua wakati anakuja hapa anakuta Adam ndio mtawala wa dunia, ndio mtawala wa viumbe vyote ambavyo vimeumbwa hapa duniani. Nafasi ile ina mtu. Akakuta nafasi ina mtu, anafanyaje? Kupigana ngumi hawezi, kupigana na Adamu hawezi. Maana Adamu alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu kabla ya anguko. Kwa hiyo isingekuwa rahisi. Unajua kitu ambacho Ibilisi alifikiri rahisi ili kumteka Adamu na Hawa ni kutumia akili. Kwa nini? Kwa sababu kama mbingu zimeshindikana kutawala na kumiliki, niwe mfalme naweza kumiliki mpaka kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, nimeshushwa chini, anakuja duniani anakuta kiti kina mtu. Sikiliza nikwambie kitu. Kama una kiti chochote kwenye maisha yako, ujue una vita ya kiti. Viti viko vingi. Hata kiti cha ndoa ni kiti.
Sikiliza nikwambie kitu. Alikuta kile kiti hapa duniani kina mtu kakaa pale, ameambiwa utamiliki na kutawala na kutiisha, na akambariki akasema hivi vitakuwa vyakula vyenu, nendeni mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitiisha. Yuko pale amekaa. Ibilisi anasema na mimi nataka nikiinue kiti changu niweze kutawala ili niwe na watu chini yangu. Nafanyaje? Adamu kupigana naye ngumi haiwezekani, kumfukuza haiwezekani, maana kila jioni Mungu alikuwa anatembea kwenye bustani na kuja kuongea na Adamu. Si kitu rahisi kumtoa hivi hivi, lazima nimkorofishe kati, nikoroge kati yake na Mungu wake. Umateka asili yake ni rohoni. Hello? Ndipo akajua namna gani ninaweza nikampata. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukawa mateka tu kwa chakula. Alifikiri haraka haraka, huyu ili niweze kumteka, taingia pale, ameambiwa wasile chakula hiki, wasile ili tunda. Ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia, msile matunda yote kabisa bustani. Hapana. Haya yote tunaweza kula ila hili tu. Kwa nini? Mungu amesema siku tukila tutakufa. Aha. Amewadanganya bwana. Anajua siku mkila mtafunguliwa macho, mtafanana na yeye, mtakuwa kama Mungu. Hapo hakuna mshale, hakuna bunduki, hamna nini, nguvu ya maneno, nguvu, maarifa. Ngoja nikuambie kitu. Biblia inanifundisha, inasema huyu adui aliposhuka, bana tumesoma hapa, anasema utashuka mpaka mwisho wa pande za shimo. Aliposhuka hapa, unajua alikuwa hana nafasi ya kumiliki na kutawala tena, lakini anataka na yeye awe kama Mungu, atawale watu. Ngoja nikwambie, alipofanikiwa kula lile tunda, yule mama akampelekea na yule baba Adamu akala. Mungu anatokea, wanaanza kujificha, wanakimbia wenyewe kwa Mungu. Sikiliza vizuri, nataka kwenda kumalizia. Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Sema niko huku, nilisikia sauti yako ikienda nikajificha, kwa sababu mimi niko uchi. Nani kakwambia uko uchi? Umekula lile tunda nililowaambia msile? Sema ni mwanamke huyu ndiye aliyenipa nikala. Okay, mwanamke, kwa nini umefanya hivyo? Mimi sina tatizo. Nyoka ndio na matatizo. Singekutana na nyoka wala nisingekula. Na yeye Adamu anasema, si mwanamke huyu. Kwani wewe Mungu usingenipa huyu mwanamke? Mimi si nimekaa na wewe bila mke huyu. Kwani utafikiri mateka huwa wanalaumu kila mtu tu mwenzake na mlaumu mwenzake tu. Si niliwafundisha wale waliotekwa, mke wake za Daudi wametekwa na vitu vimetekwa, lakini mateka wale wenzake wanasema apigwe Daudi kwa mawe. Nimefanya nini? Sema mimi sina tatizo, ni huyu mwanamke uliyenipa. Hivi unafikiri wakati nikiwa peke yangu haya mambo wala yakutokea? Kwa hiyo ina maana kosa ni la nani? Ni la Mungu aliyeleta mwanamke. Yule mama naye kuguswa, Mungu usingeumba nyoka, unafikiri mimi ningekula? Ni nyoka akanidanganya. Sikiliza vizuri. Hukumu ilipotokea, adhabu ilipotokea, Adamu kwanza aliambiwa mimba itakuzalia, miba michongoma itakuchoma michongoma, utakula kwa jasho. Mambo yamebadilika, lakini haitoshi, asema ondoka kwenye bustani ya Edeni, utakwenda mbali. Na ule mti wa uzima wa milele akauwekea makerubi kuulinda, sijakala akaishi milele. Sikiliza, haijaandikwa kwamba wakati Adamu anafukuzwa kwenye bustani ya Eden, nyoka naye alifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Sijawahi kuona huo mstari. Maana yake alimteka kumtoa kwenye bustani ya Eden, bado nyoka akawa na uhuru wa kutembea kwenye bustani. Haijaandikwa kwamba nyoka naye akamwambia usiguse hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua sababu ya pili kutaka kutawala au kupata watumwa, lakini sababu ya pili ni kumiliki na kutawala. Kumiliki. Umateka mwingi, hata wanaoteka watu mara nyingi wanaagiza tuletewe, tutumiwe kiasi fulani tuwaachie hawa watu waliotekwa. Mambo mengi ambayo yanasababisha umateka kwa wanadamu ni mambo ya uchumi, kumiliki. Usingekuwa mateka, usingepambana namna hiyo unavyopambana. Na unapambana usiku na mchana, haulali, unapoteza nguvu zako nyingi, unakesha, lakini maisha yako pale pale. Na wakati mwingine yanarudi nyuma. Na unajua kwa sababu ni mateka, unaweza ukainuka mahali fulani, unafika mahali fulani aliyekuteka na kupiga, unashuka, unaanza upya tena. Mateka. Siku ukitoka kwenye mateka, hautakaa ushuke tena. Hautakaa ushuke tena. Tulia tukufundishe. Fungua moyo wako. Biblia inasema huyu adui alisema nitakiinua kiti, maana nataka kutawala. Roho yoyote ambayo inamfanya mtu kuwa mateka, maana yake imemtawala huyo mtu, imemmiliki, imemfanya kuwa mtumwa. Mimi sijui wewe ni mateka wa eneo gani. Sijui eneo gani unafikiri wewe umetekwa. Nimesema mateka hali chakula anachotaka, haishi mahali anataka, haendi mahali anakotaka, hana maamuzi ya kufanya anachotaka. Sikiliza nikwambie, kwenye eneo la mateka kuna eneo la akili, kutekwa kwenye akili. Sikiliza, nitakuja nizungumze Jumapili. Unajua ukiwa umetekwa, mateka wa akili, hata ukipewa milioni 300 haiwezi kukusaidia. Matokeo ndio itafika mahali fulani, ukitaka kupeleka benki wasema huwa wanakata hela, wakati wanakata kwa ajili ya ile fee za kukutunzia hela, unaiondoa kwenye benki, unatoka pale unakuweka kule ndani kwenye kibubu, unasema wanakuona. Baadaye utatoka utakwenda kwenye mti, utachimbia kwenye mti, kumbe watu ndio wamekuchungulia lile kopo unaliweka pale, unaondoka, wenzako wanakuja kufukua. Yaani wewe ni mateka wa akili, huna mpango wowote unaweza ukafanya kuongeza hicho ulichopata badala ya kutoka kwenye kiwango kile kipande kwenda juu. Hauwezekani. Sikia nikwambie, hata kama basi una uwezo wa kufikiri na kufanya vizuri, mikono yako inapigwa pingu, utakachofanya hakitakwenda. Mateka. Halo, tuko pamoja? Mateka. Mateka ni afadhali ya gereza. Sikiliza, Adamu alikuwa mtawala, amekaa, lakini sikia nikwambie, anafukuzwa, anaondoka. Sasa nisikilize vizuri, nilisema wakati mwingine umateka huwa ni wa asili. Huwa ni wa asili. Baada ya Adam kuondolewa kwenye bustani ya Eden, sikiliza vizuri namaliza. Kila mtoto wa Adam aliyezaliwa alizaliwa nje ya bustani. Ni mateka uliyeondolewa mahali ambapo baba yako alipoumbwa alipangiwa kuishi hapo. Mahali ambapo ungekula matunda na vyakula vilivyokuwa vimepandwa na Mungu mwenyewe. Kazi yako ni kupalilia na kutunza bustani. Sasa unajua unakuja kuzaliwa ukimbizini ulikofukuzwa huko nje, na baba yako huko yuko kule nje. Kwa asili yetu sisi wote tuliotoka kwenye viuno vya Adamu, maana yake tumezaliwa nje ya agano la bustani ya kula na kunywa vitu ambavyo Mungu amevifanya mwenyewe. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, na huyu ambaye alitufanya tuondoke pale hakufukuzwa, alikaa. Ngoja nikwambie kitu, unapotaka kurudi tena kuishi maisha ya bustani ya Eden, lazima ujue yuko ambaye yeye alikutoa pale. Lazima uhakikishe unapambana na roho iliyoshikilia maisha yako utoke, ndipo utakaporudisha maisha sahihi ambayo Mungu alikukusudia. Kuna watu Mateka hawako hapa. Na ndio maana huna furaha, huna amani. Ngoja nikwambie kitu. Umateka ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukawa na chakula, unaweza ukawa na kila kitu, unaweza kuwa na chochote kile, lakini adui anakuteka eneo fulani, huna furaha na hicho na vyote ambavyo Mungu amekupa, huna furaha navyo. Mateka. Kwa nini unajua? Lazima upambane hilo eneo ambalo limetekwa liondoke, ndipo sasa furaha itakaporudi kuvifurahia vitu ambavyo Mungu amekupa. Kinyume cha hapo, unaweza kuwa na kila kitu kimejaa, kila unachokihitaji, lakini kila siku unalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Unaweza ukawa na kila kitu. Ungeweza kula nyama, ungeweza kula chochote, lakini kila nyama nasema kuna allergy. Mimi na allergy ya nyama. Kila ubwabwa nasema ubwabwa nao ni kila miguu inavimba. Lakini pesa unayo na kila kitu unacho. Ukitaka kuvaa suti nzuri nasema yani ukishavaa tu mwili unaanza kututumuka kama unawashwa kweli kweli, bado bidi wewe utembee kifua wazi. Mateka. Mateka hachagui nguo ya kuvaa, bali anavalishwa ile ambayo aliyemteka anataka. Wewe unavaa nguo unazozitaka au unavaa zinazopatikana? Usiniambie unapenda madera, kumbe madera ndio yanayopatikana kwako. Au ukajifanya mimi napenda dera, achana na mimi. Hoja mimi napenda dera. Hivi nikikuletea suti kali ya mwanamke utasema mimi napenda dera. Kitenge kilichoiva nimekitengeneza vizuri na kuleta, mimi unajua vitenge, mimi dera tu. Uongo. Wewe linapatikana dera. Ni mateka. Lo. Sema nakataa mateka. Sitakuwa mateka. Bwana amesema atanitoa kwenye umateka. Sikiliza, mimi najua habari za watu fulani. Aliwaendea ndugu yao Musa, anawaambia jamani, Bwana amenituma niwatoe kwenye utumwa. Wakasema we. Kuna Wayahudi hapa. Mimi nawaambia tunatoka kwenye umateka, wasema we huyu hajui tu mchungaji huyu. Tunatoka mimi hivi kweli mimi natoka mimi? Mimi shida zote hizi na umri huu sijui na nini. Unatoka. Hey, glory to God. Unatoka. Hivi kama Bwana hakukutuma je? Tukichokoza hii vita na Farao inawezekana. Mimi nataka niseme Farao ni nini mbele ya Mungu aliye hai? Tunatoka kwenye umateka. Hey! Lazima ukubali kwamba haya ni majira yangu ya kuondoka. Maana niliwaambia Jumapili nikasema hivi, Isaya 61 anasemaje? Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo ili moja ya kazi ni kuwatoa watu kwenye umateka na wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Amini tu, lakini chukia umateka uliotekwa. Chukia. Hakuna adui anaweza kukuacha bila kumchukia. Hakuna mpangaji anaweza kutoka kwenye nyumba yako kama hakulipi kodi na wewe huna uwezo wa kumbeba vyombo vyake na kumtoa. Beba vyombo, toa nje, mwambie wewe ni mpangaji, toka ndani yangu. Sijasema upangaji wa nyumba ya kawaida ukaanze kutoa watu, maana naona wenye nyumba wameshangilia hapa. Sina maana hiyo. Sisi ni nyumba, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hapaswi mdudu yoyote kukaa ndani yetu. Maana sije katoka sababu ngoja kwa jina la Yesu, mwezi huu hajalipa, ngoja niende. Sina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima, ngoja nikwambie, hakuna. Biblia inasema, Isaya anatufundisha kitu cha ajabu sana. Anasema hawa watu wametekwa, wako kwenye mashimo, hakuna anayesema fanya nini? Rudisha. Hivi na sisi tunasema hakuna anayeweza kusema rudisha. Mimi nasema hivi, tutamwambia shetani, rudisha mateka. Wiki ijayo Jumapili nakuja nikufundishe aina ya mateka na namna gani unatoka kwenye umateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo ninaishia hapa. Funga vitabu vyako tafadhali, simama. Mateka. Nyosha mikono yako juu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mwaka huu 2023 ni mwaka wa unono, mwaka wa baraka, mwaka wa kutoka kwenye maisha haya na kuyaendea maisha ulionikusudia. Kwa jina la Yesu, sikia ya adui uliyeyateka maisha yangu, kuanzia sasa mimi si mateka wako, ninakataa kukaa chini yako. Miungu na maroho wachafu ambao sio roho wa Mungu, ninakataa kuwa mateka wenu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mlichoteka mwaka huu ni mwaka wa kurudisha kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kurudisha mateka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ninawaona mateka waliotekwa na kuachiwa huru sasa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kila shimo litawaachia watoke mahali walipokuwa wametekwa. Neema yako iendelee kuwa pamoja na kila mmoja ambaye atafuatilia ujumbe huu, iwe kwenye YouTube, iwe kwenye Instagram na hata redioni, mahali popote ambapo ujumbe huu utasikika. Mungu mwaminifu, ninakusihi neema yako iwe juu ya kila atakayesikia, kwa sababu ni mwaka wake wa kumtoa kwenye umateka. Nimesema neno lako kwa uaminifu, inuka ukalithibitishe neno lako na kulitimiza, ili mtu huyu ashuhudie kwamba ulisema naye. Wabariki watu wako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki, ninawapenda. Tutakutana Jumapili kwa ajili ya mateka.